Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Huduma ya Kristo, na nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ambacho siku ya leo kuna jambo la msingi sana ambalo tutakwenda kuongea na wewe. Kwa hiyo nikuombe na nikusihi unazime muda wako, unazime masikio yako, fahamu zako, akili zako, ili kile ambacho mahali hapa nitaongea kiweze kukusaidia sana. Kwa hiyo nikusihi unisikilize kwa makini sana na kwa utulivu, maana kile ambacho mahali hapa nitaongea kitakusaidia sana. Kwa hiyo unisikilize kwa makini sana. Lakini pia usisahau kutusubscribe kwenye channel yetu hiyo, ili tukiwa tunaweka mafundisho kama haya at least uwe ni wa kwanza kupokea haya mafundisho. Siku ya leo nataka niseme na wewe kuhusu habari ya ndoto, kutafsiri ndoto au kufasiri ndoto. Na mwisho wake na mwisho wa maongezi haya huko mbeleni nitakuambia kitu ambacho Mungu amesema nami kuhusu habari ya maisha yako au kuhusu habari ya nchi yetu, taifa letu. Ninapozungumzia kuhusu habari ya nchi yetu, maana yake hata wewe unahusika, wewe unaniangalia ambaye ni Mtanzania unahusika. Kwa hiyo unisikilize kwa makini sana. Mimi sio nabii. Mimi sio nabii, mimi sio mtume, mimi sio mchungaji, wala sio askofu, wala sio mwinjilisti. Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu kazi yake ni kuzungumza na watu au kuwafundisha watu mambo yaliyoko sasa hivi au mambo yaliyopita au mambo yajayo, jinsi ya kuishi kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo hapa nakupa elimu. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuweza kutambua ni kufahamu ndoto ni nini. Ndoto ni maonyesho, ni maonyesho ambayo unaletewa, unayaona, na maonyesho hayo ndani yake iko taarifa au kuna ujumbe ambao unaletewa ili uweze kufahamu na ujue nini cha kufanya. Kwa mfano, unaweza ukawa unaishi kwenye maisha ya shida, lakini kumbe mazingira uliokuwa nayo yana uwezo wa kusaidia ukatoka kwenye shida uliokuwa nayo, lakini haujui. Kwa hiyo ndoto inakuja ili ikupe ujumbe kwamba mazingira uliokuwa nayo una uwezo ukayatumia na kufanikiwa katika maisha yako. Au muda mwingine labda una kesi mahakamani mfano, alafu mpinzani wako amepanga kukushinda, kuna hila ambazo amezipanga ili aweze kukushinda. Kwa hiyo ndoto inakuja inakupa ujumbe kwamba mpinzani wako anapanga kufanya 1 2 3 4 ili akushinde. Kwa tayari unapewa ule ujumbe au message. Muda mwingine kuna labda kuna issue mbaya ambayo inapangwa kuhusu wewe, labda kuna watu wanapanga wakuue au wakufanyie ubaya au wanakuendea kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi ili wakuharibie maisha. Kwa hiyo ndoto unaonyeshwa na unapewa ujumbe kwamba bana fulani anakufanyia kitu kibaya. Sasa utajuaje kuweza kujua nini ambacho kinaendelea, kilichoko sasa hivi au kilichopita au kijacho? Ndio inakuja kwa njia ya ndoto. Kwa mimi kazi yangu ni kukufundisha wewe sasa unawezaje kuitafsiri ndoto unavyoota, kwa sababu nimekuwa na watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, wakinipa ndoto zao, nawasaidia kuwatafsiria. Mwingine ananiambia, mtumishi, nimeota hiki; mwalimu, nimeota hiki, nimeota hiki. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi sana, na ndio maana nimeamua kufanya hii video ili kila atakayetazama video hii basi uweze kutafsiri kila ndoto ambayo unaota usiku. Kwa hiyo kama ndoto ni maonyesho, basi ujue kuna maonyesho ambayo yamekamilika na mengine ambayo hayajakamilika. Yaani unalala usiku halafu ndoto inakuja, kuna ambayo haihitaji kutafsiriwa, yenyewe tu inajieleza, lakini nyingine lazima uitafsiri. Kwa mfano, tutaongea kuhusu habari ya nchi yetu Tanzania au dunia kwa ujumla wake. Ukienda kwenye ramani ya dunia unaonyeshwa dunia jinsi ilivyokaa, au ramani ya Tanzania unaonyeshwa Tanzania ilivyokaa kimuundo, kimichoro, lakini kwa uhalisia wake ile michoro sio kwamba ndio nchi iko hivyo. No, hapana. Ile michoro ni alama ambazo zinakupa taarifa kwamba ukiona alama hii basi ujue hapa pana reli. Ukiona alama hii basi hapa pana mto, pana daraja, hapa pana mashamba, hapa pana madini, pana hicho. Kwa ile ni maonyesho ambayo hayajakamilika. Kwa hiyo ni wewe sasa kuweza kujua nini pale kinazungumziwa. Lakini kuna picha kamili kabisa inakuja kwamba hapa ni mti, pana miti kweli, na miti kweli unaiona.
Kwa hiyo ili kuweza kutafsiri ndoto ambazo zinakuja zikiwa hazijakamilika, lazima uwe na hii elimu. Kutafsiri ndoto ni elimu. Narudia tena, kutafsiri ndoto ni elimu. Watu wengi maisha yao yameharibika kwa sababu wametafsiri ndoto vibaya. Ndoto ukitafsiri vibaya unaharibu maisha yako. Kama ni kazi pia unaharibu. Yaani ukikosea tu kutafsiri ndoto, ukatafsiri vibaya, kila kitu umeharibu. Kwa lazima uwe makini. Kwa hiyo unisikilize kwa makini ili nikusaidie kuweza kutafsiri ndoto. Okay. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuweza kutafsiri ndoto, lazima kwanza wewe mwenyewe muotaji ujitambue na ujifahamu wewe ni mtu wa namna gani. Ni mtu unayemwamini Mungu? Ni mtu unayemtegemea Mungu? Kwa hiyo kama unamwamini Mungu, unamtegemea Mungu kwenye maisha yako, jua kabisa Mungu atasema na wewe kwa njia ya ndoto. Mungu ana njia kama nne za kuongea na watu wake. Njia mojawapo ya kusema na watu wake wote huwa anatumia ndoto. Lakini pia hata kama wewe ni mshirikina, wewe ni mchawi, unaabudu shetani, na shetani pia anaoperate katika ulimwengu wa roho, anafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Ujue pia hata huyo shetani pia atazungumza na wewe katika mazingira hayo hayo. Lakini kuna mwingine ambaye sasa yeye haamini Mungu, haamini uchawi, haamini shetani. Huyo mtu ni mtu ambaye anaamini elimu aliyokuwa nayo. Ile elimu iliyoko ndani yako pia utalala usiku na yenyewe itakufunulia. Mwingine pia labda hana elimu, mfano hana elimu, lakini maisha yani yeye anaishi tu. Kwa hiyo huyu mtu pia usiku atalala, ataota mambo yale ambayo huwa anayafanya. Tunaita stylish dreams. Yaani kuna aina kuu nne za ndoto. Kuna spiritual dreams, ndoto za kiroho. Namba 2 kuna ndoto za fahamu. Ya tatu kuna stylish dreams, ndoto ambazo zinatokana na ufanisi wako wa kazi au ufanisi uliokuwa nao. Namba 4 ndio kuna scientific dreams, ndoto za kisayansi, zile ambazo unakaa mwenyewe una write. Mimi nataka baada ya miaka 5 niwe mtu fulani, unakaa mwenyewe unatengeneza. Ziko za aina nne. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya kazi kwa roho. Ndio maana hata kwenye ile Yohana 4 anasema hivi, Mungu ni roho, nao waabudu halisi inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi katika roho. Kwa hiyo kama anafanya kazi katika roho, ujue kabisa ataongea na watu wake kwa kupitia spirit. Ataleta ndoto ambazo ndani yake yuko roho wake. Shetani atakuletea ndoto ambazo zina roho wake. Kwa hiyo ukimjua Mungu sawasawa, saa ndoto, saa ibilisi anajaribu kukudanganya kwa ndoto mbaya, utajua hii ndoto haitokani na Mungu, hii ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba nisiongee sana tukapoteza muda mwingi. Nataka unielewe hapa. Jambo la kwanza, ili uweze kutafsiri ndoto, wewe muotaji lazima ujifahamu unamtegemea nani, pasipo kujidanganya. Pasipo kujidanganya, usijidanganye. Ni bora udanganye watu wengine, lakini wewe mwenyewe usidanganye nafsi yako. Unategemea nini kuishi? Unategemea nini kupata hela? Unategemea nini kupata amani kwenye ndoa yako? Unategemea nini kupata furaha, kupata afya? Nini ambacho kinakupa maisha? Kile ambacho unakipa maisha, kinakupa maisha, ndicho ambacho lazima ndani yako kitazungumza. Kwa hiyo lazima uwe makini sana katika hilo. Hilo la kwanza. Cha pili ambacho kitakusaidia kuweza kutafsiri ndoto ni utawala uliokuwa nao. Na ndio maana katika huo utawala kuna kitu kinaitwa culture, utamaduni. Mungu atasema na wewe kwa kupitia culture uliokuwa nayo, kupitia utamaduni uliokuwa nao. Nitakupa mfano mmoja mzuri sana na utanielewa. Kwa mfano, kuna mtu kwenye Biblia anaitwa nani huyu? Anaitwa Yusufu. Yusufu alala usiku akiwa kule gerezani, akaonyeshwa ng'ombe wenye afya na ng'ombe wasiokuwa na afya. Alafu wakaona wale ng'ombe wasiokuwa na afya wamevamia wale ng'ombe wale wenye afya na wakawala wote. Na tafsiri yake ikaja kwamba patakuwa na miaka 7 ya njaa na shibe. Lakini Yusufu huyu tena akaota ndoto kwamba akaona mitete.
Yaani akaona mitete ambayo mingine imekonda, mingine ina afya. Ile iliyokonda ikala ile yenye afya. Kwa hiyo akaambiwaje? Kutakuwa na miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Kwa nini Mungu alitumia ng'ombe? Kwa nini Mungu alitumia mitete? Kwa nini Mungu alitumia kilimo na ng'ombe? Kwa sababu kipindi kile cha Israeli cha Yakobo, watu walikuwa wanajishughulisha na masuala ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo Mungu akaona ya kwamba nikiongea na Yusufu kwa culture ya nyumbani kwao ni culture ya ufugaji, au wao ni wafugaji na wakulima. Kwa hiyo nikiongea naye kwa kupitia culture yake, Yusufu ataelewa. Ndio maana Mungu akaweza kutumia nini? Kutumia ng'ombe pamoja na ile mitete. Lakini pia ukienda pia kwenye ile ndoto ya Nebukadneza, akaota lile sanamu ambalo lina chuma, lina udongo, lina silver, alafu lina shaba, alafu lina silver, alafu pia lina kama, alafu chini yake kwenye udongo kuna kama kuna udongo. Kwa nini Mungu alitumia silver, akatumia shaba, akatumia chuma, akatumia udongo? Why? Kwa sababu kipindi kile cha Wakaldayo shughuli zao kubwa ambazo walikuwa wakizifanya zilikuwa zinahusiana na mambo ya ufuaji vyuma, zinahusiana na masuala ya madini pamoja na ujenzi. Kwa hiyo angezungumza kwa lugha isiyokuwa inahusiana na shughuli zao wasingeelewa. Kwa hiyo akaongea naye kwa kupitia silver, chuma, shaba na udongo. Kwa hiyo wakaelewa sawa sawa. Mwingine ni Abrahamu. Abrahamu naye alala usiku akaona nyota nyingi sana, akaambiwa uzao wako utakuwa kama hizo nyota na mchanga. Kwa nini Mungu alizungumza na Abrahamu kwa kupitia nyota? Why? Kwa sababu kipindi cha Abrahamu culture yao walikuwa wakiamini kwa kupitia malaika. Ukisoma Ufunuo wa Yohana nafikiri moja pale chini kabisa pale kwenye nafikiri kwenye 20 19 mpaka 20 pale anasema na zile nyota saba ulizoziona ni malaika wa makanisa saba. Kwa hiyo tafsiri ya nyota inasema kuhusu habari ya malaika. Kipindi kile Abrahamu ilikuwa akiamini kwa kupitia malaika, walikuwa wanaamini kwa malaika. Kwa sababu wao culture yao ilikuwa imewaingiza kwenye imani za malaika, ni rahisi Abrahamu kuelewa. Kwa hiyo Mungu anatumia culture uliyokuwa nayo kusema na wewe kuhusu habari ya maisha yako. Kwa hiyo hiyo ni ya pili. Na ndio maana pia hata ukienda kwenye Ufunuo wa Yohana pale anaongea kuhusu habari ya mnyama, kwamba kuna mnyama yuko hivi hivi na hivyo na hivyo. Why? Culture yao, utawala wao ulikuwa umeshikiliwa na wanyama. Kwa hiyo Mungu pia akitaka kuzungumza na Tanzania atatumia TZ, atatumia culture za Watanzania. Hiyo ya kwanza, hiyo ni ya pili. Ya tatu, tafsiri ya ndoto unaipata kwenye Biblia hii. Kwenye hii Biblia. Tafsiri ya tatu unaipata kwenye maandiko. Ukiwa msomaji wa Biblia mzuri, hakuna ndoto utakayoshindwa kutafsiri. Watu wote ambao hawajui kutafsiri ndoto ni kwa sababu hawasomi Biblia. Ni wavivu, hawasomi. Ndio maana hawajui. Kwa sababu kwa mfano ukisoma kuhusu habari ya Mwanzo yote hii, maana yake kuna vitu hutavielewa. Usiku ukilala, ndoto ikaja, Mungu ataongea na wewe kupitia Biblia. Na nikushauri wewe Mkristo, ndoto yoyote utakayoota, hata kama itakuja kwa njia ya culture, hata kama itakuja kwa njia ya utawala au culture, au kwa njia ile ya tegemezi ya kile ambacho unakitegemea, kitu pekee ambacho kitakufanya uverify kwamba hii ndoto ni ya Mungu, Biblia hii Biblia hii ndiyo itakufanyia verification, yani itakuhakikishia kwamba hii ndoto ni ya Mungu. Shetani hawezi kukuletea ndoto inayotokana na Biblia, never ever forever, hawezi. Kwa hiyo Biblia ndio chombo pekee ambacho kitakusaidia kuweza kutafsiri. Kama wewe ni Muslim, ni Muislamu na unaamini kwenye Qur'ani, basi Qur'ani yako hiyo ndio itakusaidia kutafsiri ndoto zako. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ziko hizo njia tatu kuu. Zipo na zingine, lakini kubwa ni tatu. Kubwa ni hizi tatu. Sasa Kabla ndoto hujatafsiri, unakwenda kuangalia zile funguo, zile key sasa, kwamba kuna nini hapa. Hii nikiona hiki inaelezea nini? Kwa mfano Biblia, kwa mfano mtu akiota kuhusu habari ya mnyama, kwamba anafukuzwa na mnyama, anafukuzwa na ng'ombe, anafukuzwa na mbuzi, na kondoo, anafukuzwa na paka, anafukuzwa na mbwa, ni nini? Tafsiri ya mnyama ni utawala au mifumo, lifestyle, mifumo au umiliki. Kwa hiyo kuna utawala ambao unamfukuzia huyu mtu umkamate, alafu amilikiwe. Kwa hiyo kuna issue ya kiutawala. Lakini utawala wa namna gani? Aina ya ule mnyama ni ng'ombe, ni mbuzi, ni punda, ni mbwa, ni nani? Kwa hiyo utajua hivyo kwa kupitia Biblia inavyozungumza. Sasa basi nikusomee tu kitabu kile cha Mwanzo 20 mstari ule wa 3. Mwanzo 20 mstari wa, naomba tu nikuanzie mstari wa kwanza. Abrahamu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa katika Kadeshi na Shuri, na akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnenea Sara mkewe, huyu ni dada yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu, umekuwa mfu wewe kwa kumtoa, maana ni mke wa mtu. Narudia hapa. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Abrahamu na Sara walipoingia katika nchi ile ya Gerari, kwa uoga wao, akamwambia mke wake, tukiingia kwenye hii nchi ya Gerari, wewe uwe dada yangu, maana huyu akijua kwamba wewe ni mke wangu na uzuri uliokuwa nao, huyu jamaa ataniua. Kwa hiyo ili mimi nisife mke wangu, naomba tukiingia pale wewe uwe dada yangu. Kwa hiyo mfalme wa Gerari akamchukua yule Sara ili amfanye kuwa mke. Abimeleki usiku analala usiku, Mungu anamwambia, wewe umekuwa mfu, kwa nini kumchukua mke wa Abrahamu? Kwamba Mungu anataka amwangamize nani? Abimeleki. Kwa sababu gani? Amemchukua mke wa nani? Wa Ibrahimu. Hapa chini yake anasema hivi, basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia akasema, E Bwana, je, utatuua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni dada yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi. Kwa hiyo Mungu alikuwa akimzuia Abimeleki asije akalala akatembea na Sara, kwa sababu Abimeleki alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo Mungu akasema naye kwa kupitia ndoto. Kwa nini? Kwa sababu Abrahamu na mkewe walimdanganya. Kwa hiyo ule uongo Mungu akaujua, akamwambia, sikiliza, hawa wanakudanganya, hawa ni wanandoa, hawa ni mke na mume. Usije ukatembea na huyu mama kwa sababu huyu ni mke wake. Mungu anasema naye kwa njia ya ndoto. Leo mpaka leo hii kuna watu Mungu anasema nao kwa njia ya ndoto, lakini hawaelewi wanachoambiwa. Na ndio madhara makubwa sana huwa yanaanzia hapo. Sasa kwa nini nimekuanzia kote huko? Kuna jambo nataka nikuambie, kitu ambacho Mungu amesema nami usiku wa kuamkia leo. Usiku wa kuamkia siku ya leo. Leo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 6 leo nafikiri. Tarehe 6 leo ndio, yes. Tarehe 6 leo. Kwa hiyo usiku kwa kuamkia siku hii ya leo ambayo ni siku ya tarehe 6, kuna ndoto ambayo Mungu amenionyesha au nimeiota usiku kwa kuamkia tarehe ya leo, kwa nikaona nikushirikishe ili pia na wewe uweze kuchukua tahadhari. Ndoto hii iko hivi. Nimeota nilikuwa maeneo ya, kwa wale ambao tuko hapa Arusha au mnaofahamu hapa Arusha, kuna eneo la kule relini. Kule relini kule kwenye kituo cha treni.
cha pale. Kwa nikaona natokea upande huu wa Eso, upande wa Eso kuelekea upande ule wa reli kuelekea kule upande wa daraja mbili kule au Limited kule. Kwa wale ambao mnaishi Arusha mtakuwa mnaelewa, au wale ambao mmefika Arusha mtakuwa mnaelewa. Kwa hiyo wakati natembea kufuata zile reli, basi mbeleni nikaona kuna uwanja mkubwa sana ule wa mpira. Nafikiri pale relini palikuwa na uwanja wa mpira pale. Ule uwanja ambao mara nyingi Mwakasege huwa anatumia kufanya semina zake pale. Lakini pale pakawa pametengenezwa jukwaa. Pana jukwaa, alafu palikuwa na mchezo wa mieleka. Kwa hiyo na watu wengi wakawa wamejaa pale. Na wale watu walikuwa wamevaa jezi au zile uniform za michezo. Uniform ya kwanza ya watu wa kwanza wale, kuna hawa ambao wamevaa uniform au jezi ya rangi ya mistari mistari ya blue na nyeupe. Kwa maana ile jezi ya Argentina, kama unafahamu ile jezi ya Argentina. Walikuwa wamevaa vile vile jezi ile ile, afu timu ile ya pili walikuwa wamevaa jezi ya kijani. Kwa hiyo wa kwanza amevaa jezi ya blue pamoja na nyeupe, na wa pili ni jezi ya kijani. Na hata wale mashabiki wake pia na wenyewe pia wamegawanyika. Kuna waliovaa jezi ya rangi ya kijani full kuanzia t-shirt mpaka kaptura. Na wale wengine ni hivyo hivyo. Yaani jinsi Argentina ile jezi yao ya mpira na wenyewe ni hivyo hivyo. Lakini hizi timu zote mbili zina uzungu ndani yao. Yaani ndani yao ni wale ni wazungu, si wa Afrika. Kwa hiyo wakawa wanacheza ule mchezo wa mieleka. Na mimi nikaingia pale nikiwa sijavaa jezi yoyote. Nikawa naangalia ule mchezo jinsi unavyochezwa. Basi nikaona yule aliyovaa jezi ya kijani anapigwa sana. Yaani anapigwa vibaya mno, anapigwa sana. Anaangushwa chini, lakini zikihesabiwa anaamka. Nafikiri mnafahamu taratibu zile za mieleka. Mtu akishaangushwa chini wanapiga mara tatu. 1, 2, 3. Ile ya tatu ikifika manake yule alimkabia pale chini ndio ameshinda. Kwa hiyo nikaona yule aliyovaa ile jezi ya kijani anapigwa sana. Yaani anapigwa vibaya mno sana. Lakini na yeye pia alibahatika kumpiga pigo moja yule ambaye amevaa jezi ile ya Argentina. Pigo moja. Na yule wa Argentina tena akaamka mara ya pili, akampiga sana yule ambaye amevaa jezi ile ya kijani. Sasa kitu ambacho pale kilitokea sasa, yule baada ya kuona kwamba yeye ana nguvu nyingi sana, yule aliyovaa jezi ile Argentina, basi akaamua kumpiga na refa. Lakini pia refa mwenyewe na yeye pia amevaa jezi ya kijani. Yaani yule refa ambaye naye huwa anachezesha, na yeye pia amevaa jezi ile jezi ya kijani. Kwa hiyo akaamka naye yule ambaye amevaa jezi ya Argentina akampiga yule ambaye wa kijani na akawa amezidiwa, yuko chini. Alipoamka akampiga yule wa kijani na refa wake wote akawachanganya, akawapiga wote wakaenda chini. Refa akakasirika. Akaamka refa akamshika yule mtu ambaye amevaa jezi ile ya Argentina, akampiga sana. Alipompiga akamwangusha chini, alafu akamuita yule mchezaji ambaye amevaa jezi ya kijani, akamwambia maliza mchezo. Basi yule ndugu akamkaba yule mtu wa pale, yule wa Argentina, na baada ya hapo refa akapiga mara tatu, ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, kijani wakawa wameshinda. Baada ya ushindi ule, vurugu zikaanza sasa. Vurugu zikaanza kana kwamba kuna dhuluma imefanyika. Vurugu ile ilivyoanza, tukaanza kukimbia. Ghafla nikaona jeshi la wananchi la Tanzania, JW hawa wakiwa wamevaa combat, wakaanza kutuliza ile vurugu sasa. Wakaanza kupiga watu na nini ili kuondoa ile vurugu. Basi baada hapo nikaona watu wamekimbilia kwenye mashamba. Kwenye mashamba. Na haya mashamba ukweli yalikuwa yamestawi. Haya mashamba watu wamepanda kunde, maharage, wengine mahindi, wengine yani wamepanda vitu ambavyo vinastawi. Watu wakaingia kwenye mashamba kwa sababu zile vurugu, wakaharibu haribu kila kitu kule. Basi baada ya hapo nikashtukia. Sasa njoo tutafsiri hii ndoto nikuonyeshe kitu. Ukitafsiri hii ndoto, kwa hiyo ukitafsiri hii ndoto kuna maana ambayo unaipata. Sasa hebu tuanze kutafsiri. Tafsiri ya kwanza, upo kwenye reli. Kwenye reli. Mimi nipo kwenye ile reli natembea kuelekea huko mjini, huko maeneo ya daraja mbili. Reli maana yake ni nini kibibilia? Kibibilia reli maana yake ni mpango. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo anasema hivi, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Kwa hiyo reli ni njia ya treni.
Na njia maana yake nini? Njia maana yake ni mpango. Anasema mna hila nyingi ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndio litakalosimama, kwenye Methali pale. Maana yake anaposema shauri la Bwana, maana yake shauri ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo tukisema kuhusu habari ya reli, reli ni mpango wa nani? Tuendelee. Kwa hiyo reli maana yake ni njia. Njia maana yake ni mpango. Mpango au kusudi au shauri la nani? Tunaendelea mbele sasa pale. Kwa hiyo ule uwanja, maana uwanja pana jukwaa. Jukwaa ni eneo gani? Jukwaa ni eneo la maonyesho, watu ambako wanakwenda kwa ajili ya kusikiliza pale jukwani, nini pale jukwani kinaongelewa au nini kinafanyika. Kwa hiyo ni eneo la maonyesho. Ni eneo la maonyesho. Ukija kuangalia hao ambao ni opponent, hao ambao ndio wanahusika na huo mchezo. Mchezo wenyewe ni aina gani? Ni mchezo ule wa mieleka. Kwa hiyo ni mapambano. Kwa hiyo ni issue au ni kitu, ni shauri ambalo linahusu mapambano. Kwa hiyo ile reli ukichanganya na mchezo unapata nini? Ni shauri la mapambano, mpango uliopangwa kwa ajili ya kupambana. Hiyo ndio maana ya hiyo sehemu ndogo. Ukija kutafsiri mavazi ambayo wamevaa, jezi, ukienda kule kwenye kipindi cha Elia, wakati Elia anapaa anaondoka, alimwachia Elisha vazi. Maana yake vazi ni nguvu, vazi linawakilisha upako au linawakilisha tabia au mwenendo wa mtu au wa kitu au wa nchi au wa taasisi au wa chama. Kwa hiyo ukiona vazi, maana yake ni nguvu au ni upako ambao uko ndani ya mtu au ndani ya kitu au ndani ya taifa au ndani ya chama au taasisi yoyote ile. Kwa hiyo pale kuna mavazi ya aina mbili. Hawa wamevaa vazi la kijani na hawa wamevaa vazi la Argentina lile ambalo ni la mistari meupe pamoja na ile ya blue bahari. Blue bahari. Alafu ukija kwenye mchezo wenyewe ni mchezo wa mapambano, sio mchezo wa kufurahia kama mpira hivi au ni mchezo wa mapambano ambayo tena yanahusu pia mpaka kuumizana. Kwa hiyo utaona kabisa hapa kuna kitu ambacho kipo. Ukitafsiri pale kwenye shamba, shamba maana yake ni nini? Ukienda kwenye Wakorinto wa kwanza 3 mstari ule wa 9 nasema hivi, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na jengo la Mungu. Kwa tafsiri ya shamba ni watu wa nani? Watu wa nani wa zile jezi, wa wale waliovaa zile jezi. Watu wa nani wa wale waliovaa zile jezi ya bluu na nyeupe. Watu wa nani waliovaa jezi ile ya kijani. Watu wa nani walioko shambani. Kwa hiyo ni watu. Ukiota uko shambani, maana yake wewe unapaswa kujishughulisha na watu. Ile mimea kwa maana ya sijui maharage, sijui kunde zile ambazo nimeziona, maana yake ni vyakula au ni mafunzo au ni rasilimali ambazo ziko mahali pale. Sasa ukichukua hayo yote ukitafsiri, maana yake ni hivi: kuna mpambano ambao utakuwepo katika hii nchi yetu, na huo mpambano kuna rafu zitafanyika, kuna dhuluma zitafanyika, na zile dhuluma zitaleta vurugu, alafu hizo vurugu zitapelekea kuharibu rasilimali. Hiyo ni katika ulimwengu wa roho, ukitafsiri kibibilia. Twende kimwili. Nini kimefanyika juzi hapo? Juzi tulisikia Mama Samia ameruhusu mikutano ya kisiasa iendelee, watu waingie ulingoni, watu waingie kwenye mapambano. Na mpambano mkubwa ambao unasubiriwa ni unahusu kijani na nyeupe na bluu. Na ukweli ukija katika mwili kabisa, katika mwili, taasisi yoyote, taasisi gani ambayo ina vazi la kijani, utagundua ni wenzetu hawa wa CCM au chama cha CCM, wao ndio vazi lao la kijani. Ukija Chadema, wao ni bluu, nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo wanaozungumziwa hapa ni vyama vya kisiasa viwili, Chadema na CCM. Chadema na CCM. Maanake sasa hivi tunaingia katika ulingo wa siasa ambao Mama Samia ameruhusu. Kwa hiyo watu wana kiu sana ya kwenda kwenye ulingo, kwenda kuifanya siasa, na watu walioko pale ambao wanaangalia, watu wenyewe pia wamegawanyika, kasoro mimi peke yangu tu na baadhi ya wazee wazee ambao pale niliwaona kama kuna watu ambao ni wa CCM, wengine ni wa CHADEMA, lakini mchezo unaokwenda pale, kwa tafsiri ya maono haya ambayo nimeyaona, maana yake CHADEMA atakuwa na ushindi mwingi sana. Hoja ambazo atakuwa akizitoa kwa wananchi zitakuwa zina nguvu sana na zitakubalika mno sana. Lakini atafanya uzembe au atacheza rafu ambayo itapelekea vurugu. Okay, tumalizie hapa hivi ili unaelewe vizuri. Sauti ya Mungu inasema nini kwenye hii ndoto? Kwamba katika huu ulingo wa siasa ambazo wanakwenda kufanya hizi siasa, CHADEMA atakuwa ana nafasi kubwa sana ya kuibeat CCM. CHADEMA watakubalika sana. CHADEMA watapata nguvu sana, watashangiliwa sana, lakini Mungu anawaonya wasije wakafanya dhulma, wasije wakafanya ubadilifu, wasije wakadanganya, wasije wakashambulia refa au msimamizi. Kwa hiyo hawatakiwi kumshambulia msimamizi. Kwa hiyo kama hii mikutano ya kisiasa atakayekuwa anasimamia kama ni polisi, maana yake sasa CHADEMA hawatakiwi kuwashambulia polisi kwa maneno, kwa matendo, kwa anything. Wao wanatakiwa wawashambulie CCM peke yao, peke yao, peke yao. Wasishambulie polisi. Wakishambulia polisi ndio chanzo cha kuleta vurugu. Wakishambulia polisi, polisi wataingilia kati, watawadhibiti, alafu CCM inakwenda kushinda, alafu CHADEMA hawataamka forever. Na baada ya hapo sasa vurugu itaingia. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa vyama hivi viwili, CHADEMA na CCM, kwamba sasa hivi kuna mpango wa kisiasa. Msicheze rafu CHADEMA, msicheze rafu. Wewe unaye muda huu ambao unanisikiliza, kama ni mfuasi wa CHADEMA, peleka hii, waambie wasicheze rafu, wasishambulie wale wasimamizi wa siasa. Kama polisi ndio wamepewa jukumu la kumanage, la kusimamia, wasiwashambulie kwa maneno, kwa vitendo, watashinda zaidi. Na hata pia inawezekana kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 pia inawezekana wakashinda na nchi hii ikawa ya kwao, wakatawala wao. Ila kitakachofanya wafanikiwe, wasishambulie wasimamizi. Kama ni polisi wasishambulie, kama ni kuna waziri amewekwa wasimshambulie, maana huyo pia aliyowekwa amevaa jezi ile ya kijani, na mkimshambulia tu hamtakaa msimame tena. Hiyo ni sehemu ya siasa. Upande wa raia, ujumbe uko hivi kwamba wakati siasa hizi zinaendelea, anything can happen, chochote kinaweza kutokea. Kila raia anapaswa kukaa vizuri na rasilimali zake. Kama umefungua duka kipindi hiki ambacho siasa zimeruhusiwa, hakikisha unachunga sana duka lako. Kama una taasisi yako, iwe ni ya kiafya, iwe ni ya kifedha, iwe ni ya nini, hakikisha unatengeneza protection ya kutosha, maana uwezekano wa machafuko upo. Kwa kila mmoja awe makini na rasilimali zake, maana vurugu zikitokea, rasilimali zitakwenda kuharibiwa, zitakwenda kuharibiwa, zitakwenda kuharibiwa. So kwa raia wote ambao hampo kwenye siasa au mpo kwenye siasa mnapaswa kulinda rasilimali zenu. Mnapaswa kulinda rasilimali zenu. Msijiengeji na haya mambo ya siasa. Mnapaswa kulinda rasilimali zenu. Huo ndio ujumbe ambao usiku wa kuamkia leo Mungu amenionyesha, na mimi nimewakilisha kwenu. Mimi ni mjumbe tu wa Mungu. Mimi sio prophet. Narudia, mimi sio prophet, sio nabii, mimi sio mtume, mimi sio mchungaji, mimi sio mwinjilisti, mimi ni mwalimu.
Na kazi yangu ni kukufundisha wewe yale ambayo Mungu amenionyesha. Kwa hiyo mimi hapa nilipo, baada ya maono haya, naenda kuwa mwangalifu kwa watu wangu wa huduma ya Kristo. Nitaenda kuwafundisha watu wangu wa huduma ya Kristo wawe waangalifu kwenye rasilimali zao. Kama wana miradi yao, nitawaambia wawe waangalifu, wafanye vizuri, wakae katika haki, wakae katika ukweli ambao Mungu anauhitaji. Na wewe pia kafanya hivyo hivyo. Yamkini wewe ni mchungaji, usije ukajiingiza huko na wewe utapotea. Kwa nini? Maono ndivyo yanavyozungumza kwamba wale pale mbele wakifanya tu rafu, wakifanya tu dhulma, na nafasi hiyo ya kufanya dhulma kwa muda huu haiko CCM, iko CHADEMA. CHADEMA watakubalika sana sana, watakuwa na nguvu kubwa sana, na ile nguvu watakokuwa nayo ndio inaweza ikawapelekea kujiamini sana kwamba wanaweza wakafanya chochote na hakuna wa kuwazuia na hakuna wa kuambia kitu, ambako wakifikia level hiyo na wakianza kushambulia marefa wala wasimamizi, ndipo vurugu, ndipo uchafuzi wa nchi ndipo utakapoanzia. Na kwa sababu kiongozi ambaye yupo wa nchi yuko, yeye kazi yake ni kudhibiti amani iwepo. Kwa hiyo wale wataangushwa wote chini, alafu kuanzia hapo ndo forever and for always CHADEMA haitasimama tena. Kwa hiyo jumbe huu pokea na make sure kwamba kila mmoja anafanya kwa nafasi yake. Mwenyezi Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na siku ya amani. Kwa wale ambao tuko hapa Arusha, huduma ya Kristo, tuko kwa Morombo. Ukija eneo moja linaitwa kwa Morombo pale, eneo moja linaitwa Mini Africa, njoo pale tupige namba za simu tutakupokea, na baada ya hapo utashiriki kwenye ibada zetu. Dar es Salaam tuko pale Kimara, namba za simu pia zipo kwenye channel yetu ya YouTube, ziko pale, tutafute, tutakuelekeza. Karibu sana kwenye ibada zetu ambazo tunazifanya kila Jumamosi muda wa saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili. Mungu akubariki sana, uwe na siku ya amani. Mwenyezi Mungu akutunze na akulinde. Amen.